Kuwa kazi za chama zinaendelea kwa ufanisi hata katika mazingira ya dharura bila kuvunja misingi ya utawala bora, mawasiliano na ushirikishwaji wa wanachama. Leo hii kwa mara nyingine tena tunadhihirisha ukubwa na uwezo wa chama chetu kwa kutumia au kwa kuendesha mkutano huu mkuu wa Chama cha Mapinduzi kwa njia ya mtandao, huku wajumbe wote wakiwa na fursa ya kushiriki kamilifu na kutoa maoni yao. Ndugu wajumbe, tupo kwenye kipindi muhimu sana kwa nchi yetu na kwa chama chetu. Hivyo niendelee kuwasihi tuendelee kudumisha mshikamano, amani na utulivu ndani ya nchi yetu. Vile vile tuendelee kudumisha umoja ndani ya chama na kujipanga na kujiimarisha kitaasisi kuelekea kwenye zoezi la kampeni na uchaguzi mkuu. Aidha, wakati tunajiandaa na hilo, kwa sasa tuendelee kufanya kazi iliyopo mbele yetu kwa bidii na weledi, na tuhakikishe zoezi la kura za maoni linafanyika kwa haki, kwa amani na kwa kufuata taratibu na kanuni za chama chetu. Ndugu wajumbe, katika hili niwaombe sana msimame imara kusimamia maslahi ya chama na kuhakikisha kuwa maamuzi yanayofanyika yanazingatia matakwa ya wananchi wetu na maslahi mapana ya taifa letu. Baada ya kusema hayo, niwakaribishe sana kwenye kikao hiki na nitamke kuwa kikao sasa kimefunguliwa rasmi. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Katibu Mkuu.